Poleni sana. Poleni sana. Ametukutanisha leo. Derick Magoma ametuleta hapa leo. Nimeona umati huu kuna watu wametoka Songea, mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti Aden Mayala. Songea iko mpakani na Msumbiji, ncha ya kusini kabisa ya nchi yetu. Nimemwona mstahiki meya mstaafu wa Musoma, sijui amekaa wapi. Walikusahau kukutambua. Mstahiki meya wa Musoma ametoka Musoma, ncha ya kaskazini magharibi ya nchi yetu, mpakani na Kenya, ile Kenya ya Ujaluoni, sio Kenya ya Kajiado hapa. Nimemwona mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Sherifa Suleiman ametoka Zanzibar. Kuna viongozi wanachama na wananchi wametoka Dodoma. Nimemwona mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dodoma Aisha Madoga na naibu katibu mkuu wa BAWACHA Yosefa Binti Komba, sijui yuko wapi. Wote na wengine tumetoka Dar es Salaam na Arusha ambao ni karibu, na Wasingida wapo, na wote hawa tumeletwa na Derick Magoma. Tumeletwa na Derick Magoma kwa sababu Derick Magoma alikuwa mtu mwema. He was a good man. Neno mtu mwema ni maneno marahisi sana, lakini ni maneno mazito sana kwa maoni yangu. Derick Magoma alikuwa mtu mwema. He was a good man. Alikuwa mtu mzuri. Mzuri hata kumwangalia. Hebu angalieni picha yake. Hata kumwangalia. A beautiful man. Sema uongo. Mtu mzuri. Mzuri kwa tabia. Mzuri kwa sura. A good man. Mimi sikwenda kumuona alipokuwa Muhimbili. Na ni rahisi sana kusema kazi zilinizidi. Ni rahisi sana kusema hivyo. Lakini sehemu moja nilikuwa naogopa kwenda kumuona Magoma akiwa mgonjwa, akiwa kitandani, akiwa anaumwa na kansa iliyomtafuna zaidi ya miaka miwili. Ilikuwa inanipa hofu. Magoma ambaye atabaki kwenye ni Magoma ambaye mimi sijawahi kumuona akiwa amehuzunika, kwa sababu Magoma hakuwa mtu wa kuhuzunika. Magoma ambaye atabaki katika kumbukumbu zangu, Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.
Tunafarijika na uwepo wako. Kwa Magoma ambaye kumbukumbu yangu itabaki ya Magoma ni hiyo, anayecheka muda wote, anayechekesha muda wote, anayetabasamu muda wote, kwa sababu he was a good man. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri. Ndio huyu ambaye ametuleta, ametukusanya hapa wote, kwa sababu he was a good man. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri. Ameondoka, hayupo kimwili, na ni sawasawa kulia. Kulia ni sawasawa, kwa sababu huyu mtu mzuri, this beautiful man, hatutashikana naye mkono tena, hatutamsikia kicheko chake tena. Alikuwa na kelele sana. He was a loud man. Alikuwa mtu alipenda maisha. He was full of life. Mtu mzuri. Lakini nawaombeni ndugu zangu, tusilie sana, tusherehekee maisha ya Derick Magoma, kwa sababu kwa miaka yote aliyotembea uso wa dunia hii alitupa faraja sana, alitupa furaha, alitufanya tujisikie vizuri, alichekesha. Hiyo kumbukumbu hiyo ibaki nasi kwa siku zote tulizobakiza. Tunapomkumbuka Derick, tumkumbuke huyo mtu aliyetupendezesha katika maisha yetu, aliyekuwa faraja kwenye maisha yetu. Hiyo ndiyo kumbukumbu yetu kubwa ya Derick Magoma, kwa sababu nafikiri aliko ni kama amehuzunika, anahuzunika. Nafikiri atakuwa anacheka kama alivyocheka siku zote. Asingependa tulie sana leo. Tusherehekee maisha yake. Mungu kwa kumleta Derick Magoma kwenye maisha yetu, sababu alikuwa na faida kwenye maisha yetu. Tumshukuru Mungu kwa miaka 40 ya maisha ya Derick Magoma, na tumsaidie Mary na watoto wake, na tumsaidie mama na baba na ndugu zake Magoma, tuwape faraja, kwa sababu kama sisi wengine tunajisikia hivi, mnafikiri wao wanajisikia? Tuwafariji, tuwaambie hawako peke yao, tuwaambie hawako peke yao, hawajapotelewa wao tu, tumepotelewa wote, kwa sababu Derick Magoma alikuwa wetu sote, alitupenda sisi wote. Watu wa aina ya Derick Magoma huwa sio wengi sana katika dunia hii, sio wengi sana.
Watu ambao wanaleta faida katika maisha ya binadamu kwa aina ambayo faida alituletea Derick sio wengi sana. Tumshukuru Mungu kwa kutuletea Derick Magoma. Mimi sio mtaalamu sana wa maandiko matakatifu, lakini mnaofahamu zaidi yangu mnafahamu kwamba imeandikwa mahali kwamba wakati wa amani watoto huwa wanawazika wazazi wao. Wakati wa vita baba, nafikiri Biblia inasema wakati wa amani sons, watoto wa kiume huwazika baba zao. Sasa sijui kwa nini waliandika sons na badala ya watoto kwa ujumla, lakini wakati wa vita, wakati wa amani watoto huwazika wazazi wao. Wakati wa vita wazazi huwazika watoto wao. Sasa tunazungumziaje msiba wa Derick? Miaka 40. Miaka 40 hajafariki vitani, afariki kwa kansa at 40. Hii tunaizungumziaje? Maelezo yake ni nini? Kifo ni fumbo kuu la maisha yetu, au nakosea? Hakuna, sidhani kama kuna mwenye majibu ya kwa nini tunamzika Derick Magoma akiwa na miaka 40. Mtu aliyekuwa so full of life kama yeye. Kwa sababu hatuna majibu, tunachoweza kusema ni kwamba aliyemleta duniani ndiye aliyeamua kumweka kwa miaka hii 40, na jina lake lihimidiwe. Na tumshukuru kwa kila jambo, au sio? Tumshukuru hata kwa hili, kwa sababu ndiye aliyemtoa na ndiye amemtwaa, na wote tunaamini jina lake lihimidiwe, au sio? Sasa ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nisiwachoshe sana. Kuna maneno, naibu katibu mkuu? Sawa sawa. Nimesema nisiwachoshe sana kwa sababu Derick Magoma alikuwa kiongozi wa kisiasa, alikuwa mwanasiasa. Kuna matamko makubwa makubwa sana yamesemwa hapa ya kisiasa. Mimi sitaongeza ya kwangu leo. Ya kwangu ni ya kesho. Ya leo tukampumzishe rafiki yetu. Ameugua sana, miaka 2 ya kansa, ameugua sana. Tukampumzishe, tusherehekee maisha yake, tukumbuke maisha yake, tukumbuke jinsi alivyokuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, Naomba mniruhusu nimkabidhi mjane wa marehemu hii sadaka ya leo ya nyie wote. Ile kazi, njoo hapa shemeji yangu, pole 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 pole. Ile kazi ya David ya Bahati imetupatia shilingi 1,316,500, na kuna bahasha kutoka kwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ya milioni 1 na nyingine zilishatangulia. Pole sana, pole sana, tuko pamoja. Nashukuru. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa ndugu zangu, naomba nirudie tena kwa kuwapa pole wote kwa msiba huu mkubwa. Tumuombee marehemu ili Mungu amweke mahali pema peponi. Amen. Nawashukuruni sana.
Asante mwenyekiti, ninaomba niweke koma kabla hujatamka kwamba tumemaliza ili niweze kutoa fursa kwa watu kadhaa, alafu mwishoni mwenyekiti utakuja kumalizia. Asante sana mwenyekiti kwa maneno ya faraja. Nitambue uwepo wa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, nitambue uwepo pia wa rafiki yake Magoma, Matias Lyamunda. Asante sana. Nitambue uwepo wa Doris. Doris ni kati ya watu walioandaa maandamano ya Januari 5, yeye na Magoma. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamleta naibu waziri, ni